Magomvi ya ukabila, tugombane na Wanyamulenge, sijue nini, hilo linaongeza nini kwetu?
Yeah.
Halina faida kwetu.
Okay.
Ya mdogo na mkubwa, mmoja akanishika kwenye miguu, akaniburuza huku mbele. Haya, wakaanza nichapa sasa.
Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world where nothing.
Mimi leo nimekuja nimejipanga vya kutosha sana, kwamba kama ni ngumi tunazipiga.
Na tutapambana kweli. Na tutapambana kweli.
Tutapambana kweli.
Unafikiria nitapigwa pigwa tu?
Ehe.
Mshajidai sana. Lakini kwa mara hii sipigwi tena.
Lakini pia nahofia hili swala la uchawi. Hili swala la uchawi sana nahofia. Vipi nikikumiliki, nikikuzidia, hautatumia uchawi?
Uchawi ndugu yangu. Aha.
Ese, mambo ni mengi sana. Mama Christine, saizi wewe ni mchawi, unasikika kila sehemu kwamba unaroga, unaroga, unaroga.
Mungu wangu.
Eh?
Aha.
Na mchawi kama kweli wewe ni mchawi, mchawi ambaye amekuwa na mafanikio kama haya, inabidi labda na sisi wengine utufundishe uchawi.
Si ndo hapo sasa?
Kwa sababu sijawahi kuona mchawi mwenye mafanikio.
Si ndo hapo?
Mama, tuachane na hizi maswali za utani. Twende sasa kwenye point. Eh? Sisi tumepewa taarifa nyingi sana, tumesikia taarifa nyingi sana, tukasema hapana, ngoja tufunge safari kwa ajili ya kuja kuongea na mama yetu. Atufafanulie kiuwazi, tuelewe, tusikie. Mara kwamba bana, kuna watu umekutana nao, lengo ilikuwa ni kwa ajili ya kutaka kusuluhisha, lakini mkajikuta kwamba wamekuvamia, ugomvi ukazidi kuongezeka na mafujo yamekuwa tena na tena. Hili swala lilitokea ama ni habari za watu?
Hilo swali kama ulivyolisikia na ndo lilivyo babangu. Hiyo ni kweli kabisa, nilivamiwa na nikapigwa na nikatemewa mate mkinywa. Hilo ni kweli kabisa. Kwa sababu nilitolewa hata kwenye wheelchair nikapigwa chini na nilikuwa niko na mtoto mchanga kwenye mikono. Hiyo ilitokea kabisa tena mchana na kwenye ofisi ya presida wa Kongomani.
Kwenye ofisi ya president wa Kongomani yule ule msema jina lake ni Sadiki.
Sadiki.
Wow. Alikuwepo pale?
Alikuwa hapo pale, niliokolewa na wazungu mimi, ndo waliniokoa. Lakini bila wazungu najua maisha yangu angeishia pale.
So ye President Sadiki ana nguvu kweli ama ni aliachilia mambo yatokee?
Kuachilia sababu jua alikuwa ni yeye mtu mmoja. Sasa upande ule walikuwa watu 12.
12.
Watu 12 ambao wanakuja kushambulia upande wangu mimi. Mimi upande tulikuwa wanne.
Na ninyi mlikuwa wangapi? So wanne wanapambana na 12.
Yeah.
Mbona hata yeye ndani?
Yeah, sasa tena wanne mimi mwenyewe naikalia wheelchair hii.
Aha.
Mlikuwa mkwe wangu ni siwezi enda.
Kwa hiyo kwa kupambana au tutasema bana wewe tena utaweza.
Mkwe wangu ndo hivyo hivyo ni mdhaifu.
Naam.
Kulikuwa dadangu ana miaka 60.
Okay, naye pia tuseme ni mdhaifu.
Yeye nani mdhaifu.
Yes.
Zawadi mwenyewe alikuwa mjamzito.
Naye mdhaifu.
Tena hivyo hivyo. Yaani unakuta kama mtu mzima mule mlikuwa ni mtu.
Na ulikuwa na mjukuu wako ndio mlikuwa tuseme watano.
Aha.
Na mjukuu wako bado ni mtoto. Kwa hiyo naye ni mdhaifu tuseme naye.
Tena ni mtoto sana. Tena ni mdhaifu hivyo hivyo.
Yes.
Sasa kipindi Zawadi alijaribu kwenda kuita polisi nje, wao wakaona mimi nimebaki humu mwenyewe, Sadiki anakamata wa moja.
Yes.
Sio ni mtu mmoja.
Yes. Aha.
Yeye anajaribu akamate huyu, wale wengine wakaponyoka sasa. Na walipo
Wow. Kwa hiyo anataka amue huku au wengine bado
wanachomoka sasa, walikuwa wengi. Ndio kukakuja wawili, ya mdogo na mkubwa, mmoja akanishika kwenye miguu, akaniburuza huku mbele. Haya, wakaanza nichapa sasa. Yani hivyo ndo vilikuwa.
Okay.
Na mimi nikaona bora mimi nianguke lakini nisiangushe mtoto.
Yes.
Nikaona bora nikalie tu mtoto, bora mimi tu nianguke. Sasa aliponikokota miguu hivi, si wheelchair imebakia huko, ilibidi mimi nipige tako chini na kichwa iende iangukie huko.
Yes. Aha.
Lakini nikasema nitafia na mjukuu wangu pamoja, siwezi kumwacha.
Aha.
Yeah, bahati mzuri wazungu walikuwa wengine mlango wakaona, ndio wakakuja kunisaidia kunipandisha tena kwenye wheelchair.
Wale ambao walikuwa wanapigana na wewe hawakuona kwamba una mtoto?
Waliona vizuri. Mtoto kwanza kabla hatuyapigana, mtoto kwanza aliwafurahia, lakini kwa sababu wana roho hizo hizo mbaya hawakufurahia hata mtoto.
Ni wakina nani utawataja kwa majina yao ama hutaki kuwataja majina zao?
Nataka niwataje kwa sababu ni kitu yenye biko public.
Okay.
Nilipigwa public na watu wote wajue. Mimi sio mnyama eti niife tu watu wasijue nimekufaje.
Yes.
Isitoshe tena mimi ni brand. Unaona?
Naam.
Mimi ni mpinzani wa Wabembe. Watu wanajua hivyo kama kiongozi.
Yes, mpinzani wa Wabembe ndio.
Yeah.
Nakumbuka hicho kitu kwa yeah.
Mpinzani kabisa, wanajua hilo. Mimi ni kiongozi, yani presida wa mpinzani wa Wabembe. Wanajua hilo kwa sababu tunashauriana kwa hilo.
Yes.
Yeah, kwa sababu kama kitu kina president akiwezi kukosa mpinzani wake.
Yes.
Unaona pale? Na unani community ya Wabembe iko na president wa Wabembe. Na kama kiko na president wa Wabembe ni lazima kiwe na mpinzani wake. Na hakuna mwingine mpinzani ni Mama Christine. Dunia mzima inajua hilo.
Ngoja niulize kwanza, hivi unapojionaga wewe ni mpinzani au okay, unapojiita wewe ni mpinzani wa Wabembe, wewe bado ni Mbembe au na unapingana pia na swala la kwamba bana kabila lako?
Mimi ni Mbembe kabisa wa baba na mama, mzaliwa wa Bembe, damu yote ni Mbembe tu.
Lakini unapingana na Wabembe.
Napingana nao.
Unapingana na Wabembe kwa lipi?
Napingana nao kwa mambo yale yasiyokuwa na msingi.
Okay.
Kwa sababu kuna mambo ambayo yanapaswa yawe na msingi. Lakini kwa swala ambapo halina msingi, mimi siwezi kupatana na wao.
Okay.
Kama vile tuseme kugombana, magomvi ya ukabila, tugombane na Wanyamulenge, sijue nini, hilo linaongeza nini kwetu?
Yeah.
Halina faida kwetu.
Okay.
Lakini pia nakabiliana nao kwa yale mambo ambayo yako ya msingi. Kama hivi, tuna swala ngumu ambalo linatushinda hapa la ushauri vijana. Hilo tukiingia wote ninapaswa niungane na wao ili tushauri wa vijana, kwa sababu vijana leo ni mzigo ambao tuko nao kuliko yale wanawekea mkichwa tupigana Wanyamulenge.
Okay.
Wanyamulenge leo sio mzigo, lakini mzigo tunao leo Wabembe wangejua ni kupambana swala la vijana. Kwa sababu vijana huko ndo wanatuletea kila kitu.
Okay.
Wanaobaka ni wao, wanaofungwa huko ni wao, walionipiga mimi hivi hivyo hivyo ni vijana. Si unaona swala la muhimu lipo ambao tunaweza kukaa chini na tunaongea hilo. Lakini unakuta wote wanaacha hilo, tunaenda kwenye Wanyamulenge.
Okay.
Leo Mnyamulenge anatuma wewe usitumike kazi yako. Hamna.
Watu 12. Okay. Alikuwa nani na nani na nani na nani na nani na nani? Ndio tunaanzia hapo.
Labda sitaweza wote kuwahesabu, lakini nitajitahidi wale wenye najua.
Okay.
Yeah. Pale palikuwa mtu wa kwanza mwenye alinipiga ni Adolphine.
Adolphine. Adolphine ni nani?
Adolphine ni hawa wa vijana ambao naongelea.
Yaani ni msichana tuseme.
Ya, ni binti mmoja ambaye anaishi hapa Portland.
Aha.
Ya, kulikuwa mdogo wake anaitwa Francine. Na kulikuwa mwingine anaitwa Kiza. Kulikuwa mama mwingine anaitwa, tunazoea kumuita kwa jina la Mama Omari. Kulikuwa mama yao mwenyewe Mama Dolphine. Na wale wengine niliona mwelekazi wao, wale mabinti wengine sijuage majina yao. Yaani ilikuwa familia niseme. Ya, ilikuwa familia tu.
Na mama hao wote wakahusika kwa ajili ya kupigana na wewe.
Na mama yao naye alikuwa ndani, naye alihusika. Kwa sababu kuna kiatu yenye alitupia mimi. Ya, na hata nilimpa polisi ile kiatu.
Okay.
Yenye mama yake alitupa yeye.
Aha.
Ya, nilikishikilia kabisa. Hata polisi walipokuja niliwapa ile kiatu.
Mama Dolphine. Mama Dolphine si ndo
Mama yake nado.
Mama Dolphine ndo si ndo pia mama yake na huyu kijana aliyekufa au sio yeye?
Hapana. Mama yake ya huyo binti alionipiga. Yaani huyo binti ambaye anaita Dolphine ni fiancé, alikuwa fiancé wa huyo ambaye nimeambiliwa nimeua.
Oh, okay. So kwa hiyo huyu mama bado na huyu tuseme mwelekazi wake Adolphine atakuwa ni kama vile bi.
Na binti wake. Binti ni binti wake yeye mwenye anazaa.
Okay. So Adolphine ni binti wake, lakini oh, so kwa hiyo
Yeye alikuwa kwa swala la kutetelea mkwe wake.
mkwe wake ambaye ndo amekufa. Okay, kwa hiyo saizi sio kwamba ugomvi unagombana na familia ya huyu kijana aliyekufa
Yaani nagombana na wote. Yaani ni familia mbili ndo zinanishambulia.
wote. Okay.
Aliyefisha na ukweni kwake. Yaani familia Manyana ile tunaita Manyana family.
Yes. Aha. Aha.
Wanapenda nichekeshe ili ni boronge. Unaona vyake?
Yeah.
Unaona utani wake? Pale anakuja kunivurugia tu.
Eh.
Mimi ndio vile tunataniaga.
Yeah. Yes. I wish kwamba watu wangeona, lakini sidhani kwamba ataturuhusu tumuoneshe kwenye kamera.
Si ndio wapo sasa. Watu wangeona gisi mtu anaishi na mkwe wake. Huyo sio mkwe jamani, huyo ni mtoto.
Yeah.
Unaona?
No.
Bado ananitafutia tu sehemu ya mimi ni haribu tu.
Yes.
Mwangalie vizuri, anaona macho yangu simuoni na sitamwangalia.
Upande wa kwa wale 12, yupi ambaye alikuwa upande wa hebu si unasema ni familia mbili, na wao walikuwepo siku ile
Kulikuwa dada yake ambaye anaitwa Kiza. Kwa upande wa kijana sasa.
dada yake Kiza. Okay.
Kulikuwa tu mmoja ambaye anaitwa Kiza. Lakini wale wengine wote 11 walikuwa wa upande wa fiancé wake.
Okay. Ase. Labda ili tuelewe historia vizuri ya magomvi ilipofikia, na kwa faida ya watazamaji na wote ambao wanaangalia. Swali la muhimu ni kwamba mpaka mmefikia hapa, chanzo ilikuwa nini? Ilianzaje mpaka mkafikia hapa?
Sijui kama utaniruhusu kwa sababu ni kama inachukua kamsafara.
Tupo tayari kwa ajili yako. Yaani masaa yote utakaojisikia tupo hapa.
Yeah.
Tena tungetaka kabisa utuambie kila kitu na details. Na details unataja na huyu huyu vile vile jinsi umekuwa ukitutajia na majina, ndio tunataka tuelewe kila kitu. Karibu mama.
Mimi bwana mtangazaji, kitu nitakwambia ni
Naitwa Mr. Wanted. Bwana mtangazaji Mr. Wanted.
Okay. Kitu chenye naweza kuongea kwanza ni kama shukrani hatuna.
Naam.
Lakini nilikuwa naona kwa ile familia ingekuwa muda wao wa kusema hata asante kwa familia yangu basi. Yeah. Kwa sababu leo kama naweza kupigwa juu ya Ibrahimu na ile familia ya kwabo Adolo, ni kusema kama hawana shukrani. Lakini hakukuwa muda wa wao kunipiga, hapana. Kwa sababu nakumbuka kama Adolfina leo anamjua Ibrahimu ni kupitia familia yangu, mimi ndio nilimkabidhi nani? Ibrahim. Labda angemjua hata siku moja. Kwa sababu ya nini naongea hilo? Kuna siku moja nilikuwa nakaa kwangu nikaona mama Ibrahim, baba Ibrahim na Ibrahim banafika kwangu.
Mwaka gani huo? Muda mrefu kidogo au?
Muda mrefu kidogo, kama miaka 4 iliyopita hivi.
Miaka 4.
Nikaona mama Ibrahim, baba Ibrahim na Ibrahim banafika mimi kwangu mnyumba.
Kwa mara ya kwanza unakutana na Ibrahim.
Kwa mara ya kwanza kabisa. Karibu karibu karibu. Sawa, tukamaliza kukaa hapo. Wakaniambia kia tumefuata hapa, Ibrahim anapendana na binti wako.
Okay.
Kweli wao wenyewe baba na mama na kijana wao pia.
Binti wako yupi?
Binti wangu ambaye anaitwa Zawadi.
Zawadi.
Tukakaa tuko pale, aseme na shida iko hapa, tunasikia wewe ndo unaweka kama kikwazo watoto wawili wasioane. Tungeomba mama acha watoto waoane. Mimi nikasema hiyo habari, mtoto wangu ndo akakwambia mimi ndo kikwazo? Aseme hapana, nasikia tu kwa watu. Mimi nikasema hivi, kwa mimi jinsi nilivyo, huwa sichagulie mtoto wangu mke wa kuoa, na binti wangu siwezi kumchagulia mwanaume gani atamuoa.
Yes.
Hapana, mimi niko ripoti tu. Mama nampenda huyu, okay, namsupport kwa hilo. Kwa hilo kama wanapendana wenyewe wamalize ya kwao huko, mimi ni support tu. Tukaongea hiyo siku hivyo, wakaenda. Kwa kweli nikaona hatua zinaendelea, nikakuwa namuona kijana anakuja kwangu, anaenda, nawaachia muda wanaongea, nakaa, nawaona, nawaachia muda wanaongea. Siku zikapita kidogo, tukakuja kuona Facebook. Si unajua Facebook hizi? Tunakiona Ibrahim anaenda huwa state nyingine huko.
Oh.
Sikuuliza binti wangu, nikaona ndo vile vinakuaga. Ameenda oa, haya okay. Tukashangilia. Sawa, amefanya vizuri apate mke, ameoa. Mtoto wangu akabaki akakaa, naye akaanza vya kwake.
Au kumuuliza japo hata nini ilitokea.
No, sijampata kwa sababu ya nini? Mimi mtoto wangu hajaniambia siku moja, mama, mimi napenda bwana fulani. Unaona?
Ni wazazi tu ndio walikuja.
Ni wazazi tu ndo walikuja, lakini mimi mtoto wangu hajanithibitishia kama Ibrahim ni mume wake. Sasa nitamfuatia nini? Mazoea tu? Hapana. Kipindi tuliona vile haya wakucheka walicheka huko. Mbona alikuwa anajiweka atamuoa binti wake? Mbona ameoa ule wa kule sasa? Nini na nini, nini na nini, nini na nini? Haya yakaishia hapo.
Tukakaa kukaa, mtoto wangu akapata mume wake huyo ambaye tuko naye sasa hivi, mkwe wangu, mtoto wangu kipenzi Mungu alinipa. Unaona? Mtoto wangu akaolewa, akakaa. Kwanza kabla ya hapo mlolongo hapo nimeenda haraka. Kabla ya hapo sasa huyo kijana hajapata mwanamke mwingine. Zawadi ana grupu yake ambayo inaitwa Women Together. Ni yenye anatumika na mabinti. Kwa hiyo association yake akaona no, kuna watu ambao wana mahitaji. Kwa onekana hiyo Adolphine ni watu wenye wana mahitaji. Wanaishi nyumba ambayo inalipa 3,700. Na ni nyumba tu hizi za kupanga, sio apartment. Sio ni apartment, sio house. Ulipe 3,700. Hapana, hiyo itakuwa ni ngumu.
3,700.
700. Akasema no.
Na Adolphine anaishi na
Na wazazi wake na familia yake.
Na kwa hiyo Adolphine alikutana na Zawadi kwenye group zao hizi.
Kwenye hiyo group yao ya wasichana tu.
Yes.
Zawadi kama vile CEO wao.
Yeah.
Na ni lazima kuwa anatatua matatizo ya watu ambao wako na matatizo. Akaona ile kwanza ni kipaumbele, akaiweka kama kipaumbele. Ikabidi no, tufanyaje tusaidie mwenzetu? Ni lazima kwanza tumtoe kwa ile nyumba ambayo kwa unalipia ni nyumba ya bei kubwa.
Yes.
Kwa kweli akajitahidi kabisa, akapata nyumba ya low income hizi za serikali mpaka wakaanza kulipa $50 kwa mwezi.
Wow.
Kweli kabisa.
Kutoka kwenye 3,700 kwenda kwenye 50.
Na saba. Yeah, akapata nyumba ya 50, 50 ya hapo.
Ile ni yani tunatakiwa kusema hivyo.
Si ndo hapo.
Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world.